Kuna kakitu ambako sio changamoto, ni kazuri, lakini huwa napendaga nikaseme ili iwe tahadhari kwa wanaooana, lakini hata wanaotarajia kuoana. Ili kanisa huwa halina kuvunja ndoa kabisa. Kwa hiyo ukitaka kuvunja ndoa, Bwana Robert, ugaili sasa hivi. Lakini mimi nikiendelea mpaka mwisho hapa, na wewe mwenyewe utahakikisha kabisa kwamba hakuna sababu ya kuvunja, kwa sababu muda si mrefu wewe utaniambia kwa shida zote, kwa raha. Sasa hivi tu hapo naambia mimi Robert fulani na mtwaa fulani fulani niwe naye katika maradhi na katika afya, mpaka mwishoni utamaliza hivi, nakupa ahadi yangu. Maana yake hakuna kitakachoruhusu ndoa hii ife. Sasa kabla sijaendelea, nikuulize sasa, unaonaje, tuendelee au pastor? Sasa hebu ngoja nikafikirie, tuangalie Jumapili ijayo. Naomba wapewe vipaza sauti nijue hapa. We niambie tu bwana pastor, hapo sasa tushatishana kwa sababu sijajua huko ninako kwenda. Hebu ngoja kwanza. Vipaza sauti kwa hawa watu hapa mbele. Naomba bwana harusi aniambie niendelee ama tusubiri kidogo, baada ya kusema kwamba tukifungisha haivunjiki. Eti baba, tuendelee.
Kwa jina la Yesu Kristo tuendelee.
Amen. Bibi harusi, mama, tuendelee.
Ndiyo, tuendelee.
What? Mungu anawaona. Yaani mtu anajibu hata ajali, ndio tuendelee. Sisi tuliokuwako hapa ni mashahidi. Mara ya kwanza walikutana wao wawili, kisha wakashirikisha wazazi, na sasa wameleta heshima kwa kanisa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama mashahidi. Anayeifungisha hii ndoa sio mimi, ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua dhamiri ya mioyoni ya ndani, na kwa sababu hiyo, kwa ridhaa ya kwao wao wawili, wazazi pamoja na kanisa, mimi nitaendelea kwa ajili ya huduma ya kuifungisha ndoa hii. Mwanaume utanifatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Robert Gilbert Kezeta
kuunganishwa katika ndoa.
kuunganishwa katika ndoa na Shangwe Abel Jonathan.
Wacha we. Huyu bwana harusi anajua majina ya mtoto wa watu yote, huwezi amini. Bibi harusi, nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Shangwe Abel Jonathan
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Robert Gilbert Kezeta.
Haya mama. Nikajua bwana harusi, kumbe na bibi harusi anayajua yote. Bwana harusi, utanijibu jibu moja kati ya haya mawili. Jibu la kwanza, ndio nakubali, ama jibu la pili, hapana sikubali. Kwa hiyo utachagua ndio nakubali ama hapana sikubali, mara baada ya maneno haya nitakayoyasema. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Amen. Bibi harusi, vivyo hivyo utanijibu jibu moja kati ya hayo mawili niliyomtajia mwenzio, ndio nakubali ama hapana sikubali. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Basi Niombe upande wa bibi harusi aliyepangwa kumtoa huyu binti leo. Ukija hapa mbele utasema we ni nani, mna mahusiano gani na bibi harusi na unampatia nani. Karibu. Karibu sana mzee wangu. Saidie hicho kipaza sauti nitakurudishia. Basi utatusaidia ndugu fulani fulani ambaye nina mahusiano haya na bibi harusi na mtoa kwa fulani. Karibu.
Mimi kwa majina yangu kwanza naitwa Abel Jonathan. Ndio mzazi wa Shangwe Abel Jonathan, ambayo bila hata kushawishiwa na mtu yeyote, yani kama baba yake na Shangwe, nimekubali mbele ya hadhara hii hapa kwamba Shangwe awe mke wa Robert Gilbert Kezeta.
Yes. Jamani, kabla huyu mzazi hajatoka hapa, kwa nia njema tu, msinielewe vibaya, niwaombe mabinti wote ambao hamjaolewa mnipungie mkono. Sasa mabinti tunaomba, angalieni ilivyokuwa heshima kubwa sana, mzazi mwenyewe anamtoa mwanae na halalamiki. Lakini leo kuna mabinti mnatusikitisha sana, unajitoa mwenyewe tena sehemu za vificho. Wewe ni mwenyeji, unajitoa kwenye nyumba za wageni, na wewe ni nani? Hebu jengeni hii heshima. Unajua hii heshima sio tu kwa mzazi, hata kwa kanisa ni heshima kubwa sana. Mimi niwaombe binti zangu, subiria na wewe wakati ukifika ufanye heshima kama hii. Baba, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Asante. Na bwana harusi amesikia, na muda si mrefu atamchukua wote wote kabisa.
Nashukuru.
Bwana harusi, kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo naye alifungishiwa ndoa na wakaenda kwenye sherehe. Kwenye ndoa wakati inafungwa alimuona mke wake anayemuoa, lakini usiku wakampelekea ambaye siye. Kuamka asubuhi akakuta sio mwenyewe. Sasa hebu nenda umuone ni yeye. Tusije na wewe tumekupa ambaye siye. Nenda utuambie ni yeye ama tuone namna. Kama sio basi tumgeukie baba aone namna ya kutusaidia. Tafadhali. Taratibu na wewe kama unaenda shamba. Haya bwana harusi, sogea, sogea baba we, sogea mwaya umwangalie. Sasa ana hicho kidude hicho utakifungua kishuke kabisa chini kilichomfunika kichwani ili umuone. Utakinyanyua, utakishusha kabisa. Kumbe unatetemekaga? Hebu msogezee kipaza sauti atuambie. Ni yeye eti ni yeye mwenyewe kabisa.
Ni yeye kabisa.
Naomba umshike bibi harusi kwa mkono wako wa kushoto, mshike mkono wake wa kulia na vidole vyenu vipishane. Watu wanakoseaga kweli. Ngoja tu nirudie hapa. Yaani mkono wako wewe wa kushoto utamshika mkono wake wa kulia, vidole vitaingia hivi na vya kwake hivi hivi hivi. Hebu jaribu tuone. Mkono wako wa kushoto, mtanigeukia mimi huku. Nigeukieni huku. Kweli siku ya kufunga ndoa ni mpya kabisa. Achianeni mikono kwanza. Achianeni mikono. Baba, acha mkono wa watu. Haya, geukia huko bibi harusi na bwana harusi. Alafu bwana harusi sogea kidogo hivi. Alafu sasa mshike mkeo. Ona hivyo, ona. Angalia huko. Da. Hapo umepatia yani kwenyewe kabisa. Ila usiuminye, ni mkono wa kike huo. Fatisha maneno haya. Ninawasihi watu wote waliopo hapa
Ninawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Robert Gilbert Kezeta
ninakutwaa wewe
ninakutwaa wewe Shangwe Abel Jonathan Gama
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo mimi
Na katika mambo hayo mimi Robert Gilbert Kezeta
ninakupa ahadi yangu.
ninakupatia ahadi yangu.
Mpe sasa. Mpe.
Yaani Robert anakumbatia mtoto watu mbele ya wazazi. Mungu anakuona. Bibi harusi, ninawasihi watu wote waliopo hapa
Ninawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Shangwe Abel Jonathan
ninakutwaa wewe
ninakutwaa wewe Robert Gilbert Kezeta
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo haya mimi Shangwe Abel Jonathan
mimi ninakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Wacha we. Haya, mpe. Mpe mama. Mama kidogo. Chache kidogo ili nisimame. Utaniwekea hii mdomoni. Naomba nikameni mmeshikana mnyanyue juu. Nyanyueni juu kabisa. Basi kwa sababu wawili hawa wamekubaliana katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji Peter John Chibago natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mzee usitoke sasa, tutapiga magoti kuomba nao. Wasaidie hiyo. Niruhusu utaweza kupiga magoti? Sawa. Sogea hapa karibu yangu. Na wewe utasogea, utaweka mkono wako. Msimamizi wa kike pia sogea hapa karibu mama. Wewe weka mkono wako hapa. Na wewe mama mkono wako kae hapa. Elda weka hapa mkono wako. Basi wakati sisi tunaomba nanyi muinamishe vichwa tuombe pamoja. Asante Mtakatifu Baba na Mungu wetu wa mbinguni. Tofauti pekee ya ndoa ya kanisani na zinazofanyika katika namna nyingine tofauti ni ombi la kuweka wakfu wawili hawa. Tumepiga magoti sisi tulio wadhambi kwa ajili ya makusudi ya Robert pamoja na mwenzi wake. Wamepanga na kukusudia kujenga heshima ya kufata taratibu zako. Na kwa sababu hiyo nakusihi Kristo, ndoa hii ukaikubali. Wakubali watoto hawa ukiwaandalia maisha yenye furaha, upendo na mshikamano siku zote za maisha utakazowapa hapa duniani. Mfanye kila mmoja kumpenda na kumuona mwenzie ni bora kuliko yeye. Wafungulie baraka ya uzazi, ukawapatie watoto wa kike na wa kiume ndani ya familia yao. Kila watakaloshika kulifanya kwa uaminifu wakabarikiwe. Wanyanyue kiuchumi na ndoa yao ikawe na furaha. Kila lile ambalo Kristo unaona si jema kwa maisha yao, usiliruhusu kwao. Bariki ndugu zao pande zote, wakawe baraka kwa familia hii. Asante nikiamini na kukushukuru kwa sababu wao walikuheshimu, nami mtumishi wako na kusii, nenda ukawaheshimu na kuwatukuza tangu sasa na hata siku zote za maisha uliowapatia duniani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mkae pale mkiwa mke na mume, niwafundishe ninyi hata mkitaka kuondoka saizi mnaweza kabisa, kwa sababu saizi tayari ni mke na mume.
Kwa hiyo mkae hapo. Kule duniani wanasema mkae ni wafunde. Mnajua kufundwa? Hawa wanandoa tuliongea nao sana, walikuja ofisini kwangu, tukawa na semina ya ndoa ya muda mrefu. Kwa hiyo hapa sasa hivi sitasema kwa ajili yao, nitasema kitu kimoja tu, na nitasema kwa ajili ya sisi wote tuliokuweko hapa. Kitu kimoja ila muhimu sana. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu. Usisahau hilo neno. Biblia haijasema wanandoa waheshimiwe, ila imesema ndoa. Sasa kuna tofauti kati ya ndoa na wanandoa. Naomba niseme vizuri kwenye hichi kipengele, msiooa na kuolewa iwasaidie, na wale ambao tuko ndani ya ndoa. Ndoa ni taasisi, wanandoa ni wale wanaohusika kwenye hiyo taasisi. Lakini niwakumbushe, taasisi ndoa sio ya mtu. Taasisi ndoa ni ya Mungu. Sisi tulipewa kushiriki. Kuna watu wanakosea, wanajuaga ndoa ni ya mtu. Ndoa ni ya Mungu. Ila wanandoa nao waliumbwa na Mungu. Sasa Mungu anasema hivi, ndoa haina shida, ila inawezekana wanandoa wakawa na nini? Na shida. Lakini pamoja na shida zenu ninyi wanandoa, ndoa ifanye nini? Sasa kwa nini nasema hii? Nasema hii kwa sababu kwa uelewa wangu mdogo na kujifunza kwangu masuala ya ndoa, nimekuja kugundua hivi, shida kubwa tulionayo leo kwenye ndoa, shida sio ndoa. Shida uliingieje kwenye hiyo ndoa? Naomba nikusumbue binti yangu. Naomba nikusumbue. Narudia, ndoa nyingi ambazo leo tuna shida nazo, wako watu hapa wanaonisikiliza, yuko mtu anatamani asingaliolewa. Yuko mtu hapa anaona ubaya wa ndoa, na yuko mwingine hapa hata anaombea mwenzie afe ili awe huru kwenye ndoa. Lakini mimi kwenye kujifunza kwangu nimegundua hivi, ndoa sio shida. Shida uliingiaje? Yaani wewe ulipita mlango gani kuingia kwenye ndoa? Hapo ndo kwenye nini? Tatizo. Kijana, njoo mdogo wangu, njoo. Usiogope. Si hujaoa bado baba? Huwezi jua ya Mungu. Hivi ninavyokuitaita hapa, huwezi jua ya Mungu hapa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kufundisha kwa mifano kama ambavyo Yesu amekuwa akifanya. Mtoto mzuri, njoo. Njoo. Nenda ukae katikati ya hawa, alafu wewe uwashike kila mmoja mkono katikati yao. Hapo sio katikati, mtu wa Mungu. Ehe, mshike huyo mbaba mkono, mshike na huyo mdada mkono. Mungu anisaidie, niamini mimi, hichi kitu ninachokufundisha ukiwa haujaoa kuanzia sasa kitakusaidia, na ukiwa umeolewa kitakusaidia. Nisikilize kwa umakini sana. Najua ninachokisema, ndio maana nasema hivyo. Ukisoma Biblia yako utagundua uhusiano Mungu anaoujali kuliko uhusiano wote sio ndoa. Na watu wengi wanakosea, na nimeona kuna baadhi ya maeneo watu wanalalamikiwa, unazeeka, huoi. Hakuna kwenye Biblia uhusiano unaolazimishwa wa ndoa, na hakuna umri wa ndoa. Hem, niambie, umri wa ndoa ni miaka mingapi? Maana kuna watu wanakuambia unachelewa miaka 40. Wewe unajua Adamu alioa na miaka mingapi? Yule aliumbwa mtu mzima. Haya, alikuwa na miaka mingapi? Maana Adamu kaumbwa jitu zima, ila alikuwa lina siku ngapi? Lakini ni mtu mzima kabisa, akakomaa na ana kila kitu kuhusu mtu. Na watu wanafikiri hivi ndoa ndio uhusiano pekee unaotakiwa. Lakini ngoja nikwambie, ndoa ni uhusiano wa pili. Uhusiano pekee unaotakiwa ni wa kwanza ambao unaitwa single. Achana na single ambayo iliimbwa na yule msanii, I'm single. Achana na ile, kwa sababu na mimi wimbo nimeusikiliza wote, kwa sababu nilikuwa very interested kujua the meaning of the maana ya neno single. Kwa hiyo nilikaa kusikiliza ule wimbo wa ule msanii wote, nikagundua ule msanii kuna sehemu, nenda kausikilize na wewe leo, utakuta anasema hivi, ladies I'm single. Sijui kama mlisikia na nyinyi. Najua kuna watu wanaanza shindwa katika jina la Yesu. Nyimbo za kipepo hizo. Mimi nilisikiliza kujifunza. Huyu mtu anawaambia jinsia fulani kwamba sasa niko single. Nikaenda kwenye dictionary kutafuta maana ya neno single. Nikaogopa kugundua kwamba linatafsiriwa tofauti na maana yake.
Moja ya Kiingereza inasema hivi, single ni absence of something. Eti mtu akiwa hana kitu fulani yuko single. Ndio maana wanasema absence of something. Lakini nilivyosoma kwenye Biblia nikajisikia raha sana, na ingekuwa amri yangu ningelazimisha dunia yote ijifunze maana ya single iliyokuwa kwenye Biblia. Single ya kwenye Biblia iko hivi. Maana ya single kwenye Biblia ni uhusiano wa mtu peke yake na Mungu. Narudia. Maana ya single kwenye Biblia, huyu wa katikati ni Mungu. Maana ya single ni uhusiano wa mtu na Mungu peke yao, au wanaitwa single. Nisikilize vizuri. Mtu akiwa na uhusiano na Mungu, yuko yeye na Mungu peke yao. Maana yake haishi anavyotaka, anaishi wanavyokubaliana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hapa anapokaa na Mungu, Mungu anamwambia usiibe, usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usizini. Kwa hiyo huyu kijana wa kiume hatolala na mwanamke yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ana mahusiano mazuri na Mungu na yuko single. Na single ndio foundation ya kujenga juu ndoa. Kwa mantiki hiyo, maana ya single ni binti peke yake pamoja na Mungu bila kijana yoyote. Ni mwanaume peke yake pamoja na Mungu, na havunji, haendi kinyume na Mungu kwa lolote, na sio kwa sababu anataka ndoa. Maana utasikia kuna watu wanafundishwa hivi, jitunze, wanaume siku hizi wachache, jitunze ili uolewe. Kwa hiyo kuna mtu anafikiri hivi, najitunza ili niolewe, lakini kwenye Biblia najitunza kwa sababu nina mahusiano na Mungu. Niolewe nisiolewe, Mungu na mimi tuko Bennett. Mungu anasemaje? Nisiue, nisizini. Kwa mantiki hiyo nitakuwa mwaminifu kwa nani? Na tunatafuta vijana wa hivyo leo duniani, lakini niseme mbele yenu, kwa bahati mbaya, Mungu atusaidie. Dunia hii tuliofikia sasa hivi na utandawazi tulionao, vijana wengi sana hawana hii commitment ambayo ninaifundisha hapa mbele yenu. Angalia, kama huyu kijana ana mahusiano mazuri na Mungu, huyu binti ana mahusiano mazuri na Mungu, niwaulize swali, nani kwenye Biblia alimwambia mwenzie si vema mtu huyu awe peke yake? Ni binadamu? Mungu ndo akasema, sio mwanaume. Na wataniaga wanawake, nasema Mungu akatutengenezea problem. Kwani tulikuwa tunaishi vyetu vizuri kwenye bustani, hatukuwa na shida, ila alipokuja mama tukala nini? Mpaka leo tunabidi, yani msingekuwepo nyinyi, haya yote yasingetukuta. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema natania, sio kweli. Mungu anapokuwa na mahusiano mazuri na binti, anapokuwa na mahusiano mazuri na kijana, Mungu mwenyewe ndio atasema si vema mtu huyu awe. Lakini angalieni tunachokikosea. Leo kuna vijana hawana uhusiano na Mungu. Kwa mantiki hiyo, huyu kijana hana uhusiano na Mungu, huyu binti hana uhusiano na nani? Halafu angalia kinachotokea. Kwa sababu hana uhusiano na Mungu, huyu kijana sio mwaminifu, ni mzinzi. Kwa sababu hana uhusiano na Mungu, huyu binti sio mwaminifu. Kwa nini sio waaminifu? Hawana mahusiano na Mungu. Ngoja niwaambie, ukiwa wewe ni mzinzi kabla hujaoa, hata ukioa utakuwa mzinzi. Kwa sababu ndoa haimfanyi mtu asiwe nani? Usije ukasema hivi, mimi nikioa, niwaambie kenge ni kenge tu, hata umpeleke Marekani ni kenge, hawezi kuwa ng'ombe. Sasa kuna watu leo wanajiongopea eti mimi leo kenge, nikioa na kuwa chatu. We ni kenge tu, hata uende wapi, wewe ni nani? Na ngoja niwaambie ambao hamjaoa, please, ukiweza, mwanaume anayeweza kulala na wewe kabla hajakuoa anaweza kulala na mwingine akiwa akakuoa. Kwa nini? Kwa sababu amelala na wewe, maana yake hamuheshimu nani? Sio wewe. Maana hamuheshimu Mungu. Sasa kama hamuheshimu Mungu, wewe, yaani kijana wa kike au wa kiume anaenda kinyume na Mungu, maana yake hamuheshimu Mungu. Alafu wewe unaweka tumaini lako kwake kwamba hakuna kama yeye, anawahi shule ya Sabato. Tunawahi kwa sababu nyumbani hamna vitanda, tunalala kwenye mkeka au unalala sebuleni. Wa mwisho kulala, wa kwanza kufanyeje? Ndio maana nawahi shule ya nini? Halafu unasema hakuna kama yeye. Ngoja niwaambie mabinti, kipimo kimojawapo cha kupata mwanaume sahihi, no sex until, hicho ndicho kipimo.
Na ukiona una kijana kwenye mahusiano yuko tayari kwenda kinyume na Mungu, mimi ninakuomba achana naye, si sehemu salama. Sasa leo tuna shida. Kwa nini nimefundisha hiki? Kwa sababu nataka niwaonyeshe shida tulionayo. Naomba nyinyi vijana watatu mje. Namalizia. Nyinyi watatu ni. Njooni mtengeneze hapa duara mkiwa mmeshikana mikono. Tengenezeni duara mkiwa mmeshikana mikono, Duara mkiwa mmeshikana mikono. Alafu liwe kubwa, liwe kubwa. Yes. Hii ni ndoa. Hii ni ndoa. Huyu ni kijana wa kiume, huyu ni kijana wa kike. Sasa angalia, huyu kijana hana, huyu binti hana mahusiano na Mungu, huyu kijana hana mahusiano na Mungu, ila wanaamua kuanzisha mahusiano yao wao. Na katika mahusiano wao wao wanaoanzisha, wanafanya kila kile ambacho Mungu anakataza. Alafu wanakuja mbele yangu mimi mchungaji nifungishe nini? Sijui naeleweka. Kwa hiyo wakija kwangu mimi nawapa viapo walivyo. Kwa hiyo nitaanza kama nilivyoanza kwa wao wawili. Mungu mbinguni anapoangalia anaona ana malaya wangapi? Sijui mnanielewa? Mungu anaona malaya wawili wamekuja kuapa. Kwa hiyo mwanaume anaposema hivi, mimi nitaambatana na wewe, Mungu anamsikia malaya akimwambia mwenzie kwamba mimi na uuni wangu na uasherati wangu na ukorofi wangu wote nimeamua nitakuwa na wewe. Naye binti anadakia,
Mimi Mwajuma Ramadhani Abdalla ninakutwaa wewe Hamza Hamisi uwe mume wangu.
Mungu akiangalia kwenye faili lake mbinguni, sawa, lakini ni malaya wangapi? Hawa watu hawa wanaingia kwenye hii taasisi, lakini aliyewashika katikati sio Mungu. Wanaingia kwenye taasisi ya ndoa wakiwa pamoja na nani? Wakiwa pamoja na shetani. Angalia kitakachotokea wakiwa hapa ndani. Mwanaume akai muda mrefu na upendo wa nje. Wanaume tulivyoumbwa na kupenda siku 90, zikiisha thamani yako imefanyaje? Wanaume wengi hapa mliokopo kwenye ndoa mnaishi tu kwa sababu ya rehema, sio upendo. Sisi wanaume ni siku ngapi? 90. Miezi mingapi? Hata mwanamke awe mrembo kiasi gani, zikipita siku 90 haufai. Ndio maana kuna wanaume wake zao wazuri wanatembea na wake wa ajabu, mpaka unamwambia una shida gani? Mwenzio yule kizuri kishafanya nini? Muda ume. Sasa hao wakiingia ndani kweli wataongopeana mwanzoni, utakuta tuache, tumeshaacha uasherati. Na wapa siku ngapi? 90. Kijana wa kiume atakumbuka mchicha, maana sasa hivi anakula kila siku maharage. Lakini kabla hajaanza kula maharage alikuwa anakula mchicha, kisamvu, mboga za majani. Akiwa hapa ndani ataanza kukumbuka nini? Huyu mama atatoka spidi, anakuja kwangu, mwachie mumeo. Akija kwangu anaanza, yule baba ni muuni. Sasa Mungu anashangaa, wewe uliapa kuambatana na nani? Ah, mnaniacha. Wewe uliapa kuambatana na muuni, sasa unarudi kumshtakia nani? Unapiga magoti, mtakatifu Baba wa mbinguni, huyu mume wangu. Mungu anatamani akwambie, bwana, mbona ndo mliapa akiwa hivyo? Hebu tusisumbuane bwana, mimi nina shughuli nyingi za kufanya. Na ndio maana watu wengi leo ndoa zetu zina shida. Shida sio ndoa, shida uliingiaje? Kabla hujaingia kwenye ndoa mlipita mlango gani? Kama mumeo au mkeo kabla hamjaingia hamkuingia sahihi, ni kuombe tu kwa nia njema, pambana na nini? Hakuna otherwise. Lakini kuna neno zuri kwenye Biblia linasema hivi, nalipenda, ngoja nikupe uondoke nalo. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwa hiyo tunakuombea, lakini usitoke. Kwa nini? Kwa sababu uliapa na hiyo sampuli ulionayo. Na nikifika hapa mimi naongea mbele yenu, mimi siku hizi nimeamua kabisa, Mungu akinijalia, sitaki tena kudili na watu waliooana, nataka nifundishe watu ambao hawajaoa. Nimegundua wapi tunakosea leo. Tunaweka nguvu kwa wanandoa. Mpende, mwekee maji bafuni, nakwambia mchukulie sijui mswaki, maji weka eliki. Lakini huyo unayemwekea maji eliki uliapa naye akiwa malaya. Weka eliki, weka paka maziwa, lakini anayekwenda kuoa ni mwanaume malaya. Kwa hiyo hata uweke vikorombwezo vyote bado yeye ni nani? Na haitasaidia kwenye nini? Lakini hawa binti zangu, kama tangu leo binti au kijana ambao hayuko kwenye ndoa akaelewa madhara ya sex kabla ya ndoa, akajiepusha, akaconnect na Mungu, niamini mimi ndoa zijazo zitafurahisha. Mfano, toka bwana harusi, mwanzo uliingia ukiwa muuni, eh? Simama sasa hapa, sasa hivi sio muuni. Mungu washike hao wote wawili kama mwanzo. Angalia hawa vijana wako kwenye uhusiano ambao hauna hila, Alafu wanakuja kwangu wanaapa. Wakisha apa, ingieni kwenye ile taasisi, ingieni mule ndani. Wanaingia wakiwa pamoja na nani? Ngoja niwaambie kitu kizuri. Unajua haina maana hawatakuwa na migogoro, lakini watakuwa na migogoro ambayo hatuachani. Mfano, migogoro ambayo iko kwa watu walio na Mungu. Huyu kijana wa kiume alipolelewa kwao, yeye alimuona baba yake anamwambia mama yake upendo anamsaidia kazi. Kwa hiyo kijana wa kiume anajua hivi, kumpenda mwanamke ni kumsaidia nini? Lakini huyu binti kwao alikuwa anamuona baba yake akimwambia mke wake anampenda, anamletea nini? Zawadi. Kwa hiyo hapa ndani watakuwa na ugomvi huyo. Mama yeye anajua akipendwa aletewe nini, wakati baba anajua akipenda asaidie nini. Kwa hiyo baba atakuwa anasaidia kazi, lakini mama akiamka analalamika. Na anaweza akaja hata kwangu, mchungaji, huyu mume wangu simuelewi. Kwa nini? Ah, hanipendi. Lakini tafsiri yake ili apendwe aletewe nini? Ukiwaita hao wote wawili ukawauliza ofisini, ehe, mama uliniambia kupendi, hanipendi, mimi nashangaa upendo umepungua. Ukimgeukia baba anaanza, ehe, nani anapiga deki nyumbani? Maana tafsiri ya baba kumsaidia kazi ndio nini? Ndio upendo. Nani anapiga deki? Wewe hapo. Sikusaidii kufua, unanisaidia. Unataka nikupendeje? Letee zawadi. Sijui mmenielewa. Ni migogoro ambao hawaachani, ila wanatatua kisha wanakuwa. Kwa hiyo wakija kama hao ofisini, hata kutatua mgogoro wao unaona la, we mchungaji, na uchukuagi muda. Unaweza kuambia sasa, wewe upendo sio tu kusaidia kazi, lete na nini? Na we mama usisubiri tu zawadi, shukuru kwanza hata unasaidiwa. Maana wengine hao hata hilo hawafanyi nini. Unawapa hiyo elimu, wanatoka hapo wanaenda kutengeneza upendo wao, wanaacha waliotoka nao kwa wazazi, wanaenda kutengeneza wa kwao wenyewe wanaoutaka. Lakini ukiingia na sampuli ambayo haiko na Mungu, mkaingia kwenye hii taasisi, na wahakikishia balaa lake ni kubwa sana. Na ubaya wa hii ndoa niliwaambia kanisa letu, hamfanyi nini? Hamwachani, mnaweza mkarudi. Asanteni. Kwa hiyo bwana harusi pamoja na bibi harusi, mimi sijui mmeingilia mlango gani, hata sitaki kujua, ila niwaombe kama kuna namna ambavyo mliukosea mlango utengenezeni. Kama mko sahihi, dumuni kuwa hivyo siku zote za maisha yenu. Na sisi ambao bado hatujaingia kwenye ndoa, mabinti pamoja na vijana, ombi, ishi single, jenga uhusiano na Mungu, usiwe na papara na hii dunia, asikuongopee mtu. Jiwekee standard yako, weka heshima yako, mtukuze Mungu na kuhakikishia kwa wakati wake Mungu atakupa kilicho bora. Na sisi ambao wakati nafundisha hapa, unajua hapa wakati nafundisha kuna watu wameweza kusema aya, hapo ndo nilikosea hapo hapo pastor. Yaani kuna mtu leo ndo kagundua aya we nilishaharibu mimi tena kuisha. Biblia inasema isiwezekana kwa wanadamu. Kwa hiyo usiseme kuisha. Mimi leo nimekufundisha, rudi nyumbani kakae na huyo na hiyo changamoto yako, mwanze upya. Sasa ubaya wake hakuwepo hapa. Kwa hata ukirudi ukaanza basi mpenzi kule kanisani, mama leo umeniita mpenzi, kuna tatizo gani? Maana jinsi mnavyoishi hata muitanagi nani. La mwisho tu niseme hivi, tuziombee sana. Leo nimekuja kugundua kuna watu wanaishi duniani hawana furaha tangu asubuhi mpaka jioni, na sababu kubwa inayoharibu furaha yao ni maisha ya ndoa. Nani Robert na mke wako, ninawatakia mema, Mungu awasimamie, Mungu akawafanye kuwa baraka. Nasubiri simu zenu ambazo zitaniambia Pastor Peter tumepata mtoto. Mimi nitawaambia Mungu awabariki, na nitakuja, nitawatembelea kuja kuomba pamoja nanyi kumshukuru Mungu kwa mbaraka wa mtoto. Nategemea kupata simu yenu ya kuniambia Pastor, tumenunua kiwanja, tunataka tuanze ujenzi, njoo utuombee. Sitegemei zile Pastor amerudi saa 8. Na hata amalizi yake ukishasikia tu Pastor amerudi saa 8. Inafikia kipindi ukiona tu simu yake upokei, unajua hapa nitaambiwa leo saa 9. Kwa hiyo mimi natamani na namuombaga Mungu binafsi, namwambiaga Mungu ndoa nyingi nazozifungisha, najiongelea mimi, namwambiaga Mungu please, naomba simu zao zisiwe za changamoto, ziwe za baraka. Na binafsi sio Mungu, lakini mamlaka Mungu alionipatia nawatamkia baraka. Mungu awabariki sana. Basi tusogee pale ili tukasaini. Kama kuna kwaya aina nyingine inaweza ikaimba wakati tunasaini. Karibuni nyinyi, tusogee pale tusaini.
Ya ndoa kati ya Robert Kezeta na Shangwe Abel Jonathan. Na sisi hapa sote tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tendo hili takatifu la kuunganishwa kwa hawa wawili, ambao ibada hii takatifu inaongozwa na mchungaji Peter John ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Kimara. Na kama tunavyotambua ya kwamba ndoa ni takatifu, kwa hivyo kama ambavyo ndoa ni takatifu na inaagizwa kwamba inatakiwa iheshimiwe na watu wote, ni tendo la furaha na sisi sote tumekusanyika pamoja kwa ajili ya kushuhudia tendo hili takatifu na la furaha kati ya watu hawa wawili. Na kuacha nao kwaya ya kanisa Salasala ambao wataenda kutubariki kwa wimbo wakati maharusi wakisaini vyeti vyao vya ndoa. Endelea kubarikiwa na ibada hii.
Furaha, furaha kuishi wawili nyumbani, baba mama watoto hufurahi. Ndoa ni takatifu, mkiishi vizuri, furaha itadumu, nyumba haitabomoka. Furaha, furaha kuishi wawili nyumbani, baba mama watoto hufurahi. Ndoa ni takatifu, mkiishi vizuri, furaha itadumu, nyumba haitabomoka. Mungu yu mwema kwetu, atawalinda vyema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu. Mungu yu mwema kwetu, atawalinda vyema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu. Chukueni tahadhari katika ndoa yenu, shetani huvuruga nyumba nyingi. Msipojihadhari atakuja kwa hila. Ombeni kila siku mpate ulinzi wake. Chukueni tahadhari katika ndoa yenu, shetani huvuruga nyumba nyingi. Msipojihadhari atakuja kwa hila. Ombeni kila siku mpate ulinzi wake. Mungu mwema kwetu, atawalinda vyema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu. Mungu mwema kwetu, atawalinda vyema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu. Mungu mwema kwetu, atawalinda vyema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, Ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu. Mungu mwema kwetu, atawalinda vema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu. Mungu mwema kwetu, atawalinda vyema. Kaeni vizuri nyumbani mwenu, adui asiwavuruge nyumbani. Kama Mungu alivyotujali sisi watoto wake, ndoa ni furaha kwa wamchao Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa ibada iliyokamilika. Basi shughuli mbili ambazo zimebakia sasa ni picha. Kishapo tutamwomba msemaji wa familia atatupa utaratibu. Basi niombe wapige picha na wale ambao wanatuwekea utaratibu wa picha, zoezi hilo lifanyike, kisha ibada yetu itakamilishwa kwa kupata utaratibu wa familia baada ya hapa. Na baada ya tangazo hilo, utaratibu wetu wa kanisani utakuwa umefikia mwisho. Basi niombe wapige picha watupe utaratibu, tufanye hilo zoezi, kisha tutaomba na kuruhusu utaratibu wa familia. Waje mbele. Basi mtasimama, msogee mbele kwa ajili ya picha. Matroni na matroni mnaweza kusaidia ili picha zipatikane. Wazazi wanaweza kwenda sasa, wazazi wa Gilbert, amini wa Robert. Kujiandaa, naomba sasa wazazi wa bwana harusi, wakati wa wazazi wa bibi harusi nao wajiandae. Asante. Wazazi wa bibi harusi naweza kuja kwa ajili ya picha. Mates wa kiume wataanza baada ya hapo. Wapige picha mnaweza kuwa mnatoa maelezo nini kifanyike. Mimi natoa tu orodha ya wale ambao nitawakumbuka, na kama kuna wengine ni muhimu sana watu wanaweza kuja kunisaidia. Maids wa kiume mtafuata baada ya wazazi hao, alafu wa kike mtafuata, na baada ya hapo kwaya zote, lakini tutaanza na kwaya ya kanisa ambayo baada ya picha hii watakuwa wakielekea kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Kenya.
Baada ya maids wa kiume watafuata watoto wa kiume pia. Kwa hiyo maids, baada ya picha hii mtafuata, watafuatiwa na watoto wa kiume. Vile vile maids wa kike mtakapoingia watafuatiwa na watoto wa kike ambao wamesaidia shughuli kufanyika. Asanteni wazazi. Sasa maids wa kiume ni wakati wenu. Asante, hao ni maids wa kiume. Grooms maid. Yes. Asante. Baada ya picha hiyo, wale watoto wa kiume pia watakuja kwa ajili ya picha hiyo. Mtoto wa kiume afanye sharp. Wakati huo maids sasa wenye jina lao, nadhani nilikuwa nimekosea pale mwanzoni. Hao maids sasa watafuata baada ya hiyo picha. Baada ya picha hiyo ya watoto wakae mbele, kwa sababu nyie nyuma ni wafupi, hamtaonekana. Mkae mbele ili muonekane. Yeah. Wapiga picha wanaweza kuwa wanatoa maelekezo vizuri. Hata nyie wa kiume mliko nyuma ni wafupi, kwa hiyo yes. Hata wewe fuata maelekezo ya wapiga picha. Asante. Haya, piga picha, mtatoa signal ili yes. Basi mates, ni wakati wenu sasa. Watafuatiwa pia na hao watoto. Wakati huo kwaya ya kanisa, priority yenu iko baada ya picha ya watoto, mtafuata nie na itakuwa ni bonge moja la kumbukumbu mnaposafiri kuelekea nchini Kenya. Kwamba mliondoka mkiwa mmeacha baraka ya familia hii ya Gilbert Kezeta. Familia ya Robert Kezeta. Lakini sio mbaya kukosea jina la baba na kijana wake, ni sawa tu. Watoto, ni wakati wenu sasa. Kwaya ya kanisa tujiandae. Baada ya kwaya tutafuata ndugu wa karibu wa bwana harusi, kishapo ndugu wa karibu ukiacha wazazi wa bibi harusi. Tuko na picha za mwisho za namna kama kuna shangazi na kadhalika. Asante. Baada ya picha hiyo tutafuata Gospel Light, then kwaya ya vijana ndio tutafuata hao ndugu ambao nimewataja. Tutafanya kamilisho hilo na naendelea kupata mwongozo kutoka kwa yes, Gospel Light tafadhali. Baada ya hapo kwaya ya vijana mjiandae. Asante, that's Gospel Light. Kwaya ya vijana tafadhali. Baada ya kwaya ya vijana, wasimamizi, itakuwa ni wakati wenu kupata hiyo kumbukumbu nzuri mbele, nyuma yenu kukiwa na background nzuri ya Seventh Day Adventist Church Salasala. Kwaya ya vijana wanapiga picha. Baada ya hapo wasimamizi watapata kumbukumbu hiyo pia. Asante wasimamizi.
Picha hiyo nzuri, wasimamizi. Dada Jeni Sorogo, popote ulipo, kwa kuwa floor manager mzuri upate picha ya upendeleo namna hii. Dada Jeni Sorogo, popote ulipo. Kama kuna mtu unapenda upige naye kwenye kumbukumbu hii na ulikuwa naye kwenye hizi heka heka, tafadhali naye aje. Hii picha muhimu sana kwako. Kazi yako ni nzuri sana. Baada ya picha hii ni wewe. Asante sana dada Jeni, hiyo ni special kwa ajili yako. Dada Jeni, kuna picha ya peke yako bila matrons, kwa hiyo uendelee kubaki wakati huo. Yes. Bila wasimamizi. Yes, hiyo ndio tulikuwa tunaitaka hiyo. Sasa umepata mbili, lakini una haki, unastahili. Niombe kama kuna wazee wa kanisa tafadhali wasogee na karani. Wazee wa kanisa kama wapo waliopo, niwaombe tufanye haraka wazee wa kanisa, picha hii ni ya kwetu. Naomba sasa ndugu wa karibu, kwa maana shangazi na kadhalika, upande wa bwana harusi waende sasa kwa ajili ya picha kumbukumbu. Ndugu wa karibu wote kwa pamoja tufanye. Baada ya picha hizi za ndugu matroni utapiga picha, then tutakaribisha ndugu aliyejiandaa kwa ajili ya kutoa maelekezo. Ndugu wa bwana harusi ndo anapiga picha wa karibu. Asante Iwai bwana, kama ni wewe. Bado kuna ndugu mmoja anakuja, ni wa karibu kabisa. Naweza kuwa mjomba huyo, alafu tendo linaweza likawa sawa kama atakosa kwenye picha hii. Wapige picha mwapange. Wow, picha nzuri sana hii ya kuweka kwenye frame Robert, si ndio? Yeah, muhimu sana. Ndugu wa karibu wa bibi harusi, wakati wenu huo. Najua wazazi washapiga, naomba sasa ndugu wa karibu wa bibi harusi wapige picha, watawapanga. Baada ya hapo matroni watafuata, then washiriki tutapata pia picha baada ya matroni kupata picha. Nadhani itakuwa picha zetu za mwisho mwisho. Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Baada ya picha inayofuata ya matron itakuwa ni picha ya washiriki wote ambao wamekuwa mashuhuda ili kuwekwa kumbukumbu sawa kwenye ushahidi wa shule hii ambayo inaanza na vyeti na haina kumaliza mpaka kifo kiwatenganishe. Na Robert, ikitokea mmefanya ambavyo haitarajiwi, mtuite tena kwamba leo tunaachana. Mkituita hivyo itakuwa sawa, msipotuita msiachane. Sante. Matron sasa. Picha ya upendeleo kwa matron. Baada ya hapo washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala waliopo, tafadhali tutajongea hapo kwa ajili ya picha.
Baada ya matron, washiriki wote, lakini mtangazaji wetu pia wa hiyo picha itakuwa ni muhimu, picha ya upendeleo. Mtangazaji na watu wa media, kama wale mnaweza kuacha wachache wa kupata tukio, lakini wengine pia tupate picha kabla ya washiriki wengine kwenda. Watangazaji tafadhali, baada ya matron, kama uko peke yako sawa, lakini kama unaweza kuchukua mtu mwingine wa media ni sawa pia. Asante, hao ni watangazaji au timu ya media crew wanapata, na mwenyekiti wa kamati, maana naweza kushindwa kutoka hapa na sherehe ikaharibika kama hatutatambua mwenyekiti wa kamati ya shughuli ya leo. Tafadhali ukipenda uje na wajumbe wako kadhaa, lakini picha hii ni maalum kwa ajili yako mwenyekiti wa kamati ya shughuli zote za leo, shughuli ya harusi ya Robert Kezeta. Mwenyekiti tafadhali. Mwenyekiti tafadhali, mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti, mwenyekiti yuko kazo, shughuli bado inaendelea. Jioni ndio mtamuelewa. Asante sana mwenyekiti. Ili shughuli isiharibike lazima tukutambue mapema kabisa. Jioni sisi hatutaki mambo yetu yafanywe fitina fitina. Lazima tuelewane hapa. Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, tafadhali wote waliopo sasa tushiriki kwenye picha hii pamoja na watoto wetu kuwatakia baraka familia hii. Tafadhali tuje tupate picha pamoja. Washiriki wote ambao wamehudhuria, niwaombe tupate picha hii kama picha ya mwisho. Wakati huo msemaji wa familia atakuwa anatupatia maelekezo, kisha tutaomba na shughuli yetu itakuwa imefika mwisho kwa hapa kanisani. Baada ya washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, tafadhali jongeeni. Picha hii ni kwa ajili yenu. Asante sana mzee Gesase na kuona, na wengine tuwaje. Picha hii ni maalumu. Kumbuke Robert Kezeta alikuwa miongoni mwa wazee wetu wa kanisa, kwa hiyo ni heshima kuona kwamba washiriki, yes, wazee wa kanisa tunaweza tukarudia hii kwenye ukurasa wa washiriki. Asante sana. Twendeni, twendeni, twendeni. Washiriki haina maana kama ulipiga picha maana yake usirudie. Hata mtoto aliyefanya vizuri anaitwa mara kadhaa kutokana na nafasi zake. Nafasi yako inakuruhusu uende. Asante dada Jeni, tunakusubiri wewe, alafu baada ya hapo wapige picha wataanza kazi. Asanteni sana kwa kumtia joto washiriki wenzetu Robert Gilbert Kezeta na mkewe Shangwe Abel Jonathan. Mungu awabariki sana. Imekuwa tukio jema sana. Amen. Basi nimwombe msemaji wa familia, bwana harusi na bibi harusi mnaweza kwenda kukaa sasa. Tayari kwa utaratibu wa kuondoka. Asante. Nimwombe msemaji wa familia atatupa maelekezo.
Mtazamaji wa YouTube channel ya Salasala SDA Church, ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na wakati mzuri katika utazamaji wako wa kipindi hiki kizuri cha ibada takatifu ya ndoa ya Mr. Robert Gilbert Kezeta na Bi Shangwe Abel Jonathan, ambao kwa sasa si wawili bali ni mwili mmoja. Na ibada hii ilikuwa ikiongozwa naye mchungaji Peter John ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Kimara. Tayari ibada imekamilika na ni Mr. and Mrs. Robert Kezeta. Tunakushukuru kwa kuambatana nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii takatifu ya ndoa, na imani ya kwamba umepata mawili matatu ya kujifunza katika ibada nzima, ambapo mchungaji amepata kugusia mambo ya msingi kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, lakini na pia kwa wanandoa. Hivyo niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vitakavyofuata, lakini kwa kuhitimisha, kwa kuwa tulianza na ombi, basi tutamaliza na ombi. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wakati mwingine tena. Tunashukuru kwa kuwa sasa Mr. Robert pamoja na Bi Shangwe wamekuwa ni mwili mmoja. Tunawatakia baraka tele katika ndoa yao takatifu ambayo wameanza siku hii ya leo. Lakini wabariki watu wote ambao wamehudhuria siku ya leo kushuhudia tendo hili takatifu, na wao pia ukawabariki kama mchungaji alivyonena. Kwa wale ambao hawajaingia katika ya taasisi hii ya ndoa, ukawatendee sawasawa na mapenzi yako, ikiwa tu watafuata maagizo yako. Tubariki tunapoondoka hapa, ukae pamoja nasi, lakini pia ukae pamoja nasi katika sherehe ya jioni, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, na ndugu mtazamaji, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vitakujia kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Kwa niaba ya timu nzima ya mawasiliano, mimi naitwa Dori Stungaraza, na tutakuwa na kipindi kingine siku ya Jumatano. Usikae mbali na simu yako. Kwa sasa tutaweza kushuhudia kwa ufupi wanandoa hao wakiondoka hapa katika eneo la kanisa. Endelea kubarikiwa.